Nataka tumwabudu Mungu tu. Nakutamani, Roho wa Bwana, nakutamani, ukae nami. Roho wa Bwana, nakutamani, ukae nami. Nakutamani, Yesu wangu, nakutamani, ukae nami. Hata hii hizi kule naona sababu, angalia hiyo simu umeweka kwenye hiyo laptop hakukuwa na hiyo biti, kama ilikuwa hapo iweke, ama imeleta shida. So unaona vile tukiwa na kibodi tungekuwa ni rahisi tu. Uliko na bofya bofya laptop mwisho inaanza kufanya hivi. Hebu itazameni hapo mwenye anayeona inafanya hivi. So unaona nakufungia macho. Yaani imechoka pia naye. Nasema nunueni keyboard, nunueni keyboard. Hiyo ndio inaongea. Lakini hatusikii. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako unasikia? Na macho kunayo unaona. Yaani mpaka zinatuongelesha. Nunua keyboard. Nunua keyboard. Lakini bado tunasema imba hivyo hivyo. Nakutamani Roho wa Bwana, nakutamani unene nami. Roho wa Bwana, nakutamani, nakutamani Yesu wangu, nakutamani unene nami. Roho wa Bwana, nakutamani, nakutamani milele yote, nakutamani Yesu wangu. Roho wa Bwana, nakutamani, nakutamani Roho wa Bwana, nakutamani uishi nami. Roho wa Bwana, nakutamani, nakutamani Roho wa Bwana, nakutamani ukae nami. Roho wa Bwana, nakutamani, tangulie Bwana Yesu, nitangulie kwa kila jambo. Bwana Yesu nitangulie, tangulie Bwana Yesu nitangulie kwa kila jambo. Bwana Yesu nitangulie kwa kila jambo. Tangulie mahali hapa, nitangulie Baba kwa kila jambo. Bwana Yesu nitangulie kwa kila jambo. Nitangulie Yesu wangu, nitangulie Baba kwa kila jambo. Yesu
Bwana Yesu nitangulie kwa kila jambo.
Nitangulie Mwana wa Mungu, nitangulie Baba kwa kila jambo. Yesu
Bwana Yesu nitangulie kwa kila jambo.
Nitangulie Baba yangu, nitangulie kwa kila jambo. Bwana Yesu nitangulie
kwa kila jambo.
Enda mbele za Mungu sasa kutamka neno kwa jina. Mwambie Bwana, niandae roho yangu, niandae tu mawazo na akili zangu. Mengi napitia, ila ni wakati wa kwenda kulisikia neno lako. Pasipo wewe Roho nitakosa hata uwezo wa kulisikia neno. Pasipo wewe Mungu nitakosa hata nafasi ya kupokea kile umekipanga mchana wa leo.
Neno lako unatenda na kwa neno lako unaponya na kufungua. Mwambie Bwana, unapozuru wengine nami nitembelee. Unapowagusa wengine kwa neno lako nami niguse tu, ili neno lako liniponye. Alinena na ikawa. Katika kunena kwake ndivyo ndivyokuwa mambo yanafanyika, maana nguvu zipo katika neno lake Mungu aliye hai. Neno la Bwana linasema kwamba neno la Mungu ni nguvu, na gawanya roho na nafsi. Hilo neno lina nguvu na uwezo wa kipekee. Ni kinywa cha Mungu anaponena kila siku, anapoachilia neno hakosi sababu na kusudi. Ipo sababu juu ya neno la mchana wa leo, na lipo na sababu na makusudi, na halitumi bure. Sharti litatimiza mapenzi yake, sharti litatimiza kile ambacho amekikusudia mchana wa leo. Mwenyezi Mungu, libariki neno lako, bariki kipindi hapa mfalme, bariki wanao hawa mfalme, bariki nafsi hizi, bariki maisha yetu. Tuna kiu na haki kwa ajili kwako Mwenyezi Mungu. Jinsi tunavyonyenyekea kwako usitupite, tufunze mfalme kwa utukufu wa jina lako. Taweka chini ya mioyo yetu, tukijichota katika damni mwako Mwenyezi Mungu, ili utujaze elimu za kimbingu, tupokee katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, ukinitumia kama chombo Baba kwa ajili ya ufalme na utukufu wa jina lako. Tangulia mbele yetu, tangulia kila kona, kila dakika, ili Bwana ukatimize uliolipanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho wa Bwana uliye hai, pokea sifa na utukufu, maana wewe uhai na umahali hapa Bwana Yesu, kwa ajili ya ufalme na utukufu wa jina lako. Ewe unayenena mfalme zaidi ya fahamu zetu na akili zetu, nena zaidi kwa ajili ya ufalme na umati huu wanao mfalme, kwa ajili ya matembezi yako tuzuri, tusitoke tulivyo, bali Bwana ukatutembelee, kututia moyo, kutukemea mfalme, na kutufunza sawasawa na mapenzi yako. Libariki jina lako mfalme na kulitukuza milele, na neno lako libarikiwe na wewe iwe chakula cha uzima kwa ajili ya utukufu na uweza wa jina lako. Kwa Yesu Kristo mfalme tunaomba na kusadiki. Amen. Piga Yesu makofi. Alafu ukaweze kuchukua nafasi ukaketi, ukachukue Biblia yako na kitabu na kalamu yako ambayo umeandaa vizuri, ukachukua nafasi ukanakili yale Roho Mungu atakupa nafasi ya kuandika, yaandike, maana yatakupa manufaa, yatakusaidia na yatajenga maisha yako ya kiroho na yatakupa amani. Vile vifungu unapoviandika pale, ziandike katikati ya wiki unapopata nafasi basi. Pengine umefanya shughuli zako, unaweza ukasema ngoja nirejelee neno lile ambalo nilifundishwa Jumapili, kuanzia mwanzo ibada mpaka kule mwisho ibada, ukasema ngoja nirejelee, niangalie angalie pale. Ndivyo utajipata unapata kukomaa kiroho, na pia unapotazama neno la Mungu utajipata ya kwamba unapata matumaini moyoni. Ikiwa ulikuwa umekosa amani, unapata amani kwa sababu ya kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa maajabu na siku zote atabaki kuwa maajabu. Nimemwona Mungu wiki hii na ninazidi kumwona Mungu katika utukufu wake na uweza wake, na nimemshangaa Mungu akiweza kujidhihirisha katika madhabahu yake. Nimekuwa nikizama na huwa nazama, na ndio desturi yangu ya kuzama na kumwomba Mungu na kumtafuta Mungu kwa sababu ya mambo mbalimbali, na nimekuwa nikishuka katika kumshukuru Mungu kwa sababu nikiwa nimemwona Mungu kwenye maombi, huwa naposhuka pia namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa katika maombi, nikawa tuko pale nyumbani na mama yenu tukiwa katika maombi ya mfungo ile Jumaa, ilikuwa ni Jumanne, tukiwa tumeanza tunaendelea. Nilipokuwa nimezama kwenye maombi, hiyo siku haikuwa, huo mfungo haukuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa na hali nyingine ambayo ilikuwa sijawahi sikia. Sasa ikawa roho imetoka, nikabebwa na usingizi. Nilipobebwa na usingizi, nikiwa nimehisi katika mwili kwa macho haya kabla nipo na usingizi, ikawa nimehisi uchovu mkali kwenye ule mfungo, maana ni mfungo ambao wa muda mrefu. Sasa nilipokuwa nimechota kwenye usingizi, lile jambo nilikuwa naliombea, Mungu akanijibu wazi, tena akanifunulia wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikachotwa kwenye usingizi mara ile, halafu nikapelekwa kule kwenye usingizi. Sasa ninaonyeshwa yale ambayo nilikuwa nimeyawaza macho haya kabla nilale, ya kwamba nimechoka hiyo mwili.
Nikaletewa niko kule kwa ndoto bado vile vile nikisema nimechoka, nasikia mwili uko dhaifu. Kule kwa ndoto nikawa naongea hivyo mpaka natingisika kichwa hivi. Na kule kwa ndoto ghafla nikaona nimemshika mkono mama yenu, nikasema nimechoka, nahisi mwili umekuwa dhaifu zaidi. Nikatokewa na watu wawili ambao walikuwa wamevaa mavazi, wanakaa ni kama ni nabii Elia, mwingine anakaa ni kama Musa. Walipotoka niliona kwa mbali wakiwa wametokea wananikujia mahali nimesimama na mama yenu. Wakati wakija, walipofika karibu na sisi, walibadilika wakawa na wachungaji na mke wake ambao nawajua, mchungaji mkubwa sana na mke wake. Walipokuwa mbali niliona ni nabii Elia na Musa, lakini walipofika karibu ghafla hivi wakabadilika akawa ni mchungaji fulani hapa Kenya na mke wake. Walipokuja pale, yule pastor ana mavazi mengine pamoja na mke wake. Alipokuwa amekaribia karibu pale, sisi tukaketi chini kwa sababu ilikuwa sina nguvu za kusimama. Hiyo ni kwenye maono, kwenye ndoto. Sasa akasema kwamba ngoja. Aliposema ngoja, tukajilaza chini na mama yetu tulikuwa tumeshikana mikono hivi. Yule pastor ambaye ni baba akasema ngoja, kuna watu wanakuwekea vizingiti wewe kila kona, ukijaribu kwenda huko wanakuwekea vizingiti, ngoja nikuonyeshe mahali amezeeka. Akaenda, alivyokuwa akienda akasema hapo mahali nitasimama ndio kwenye amekuwekea vizingiti, nami nang'oa kizingiti nafungua mipaka patafunguka. Alienda karibu pembe tatu akaenda, alafu ile mke wake ako na sisi hapo akaenda, alafu akawataja akasema ni wachawi, si watu wengine. Asifiwe Yesu. Akaenda akaweka akamaliza. Aliporudi akachukua mipembe limejaa mafuta, akasema inukeni muonyeshe mikono yenu juu. Tukainuka tukanyosha mikono juu. Wakati akitaka kutuanoint nikamwambia lakini nimechoka, nasikia afya imekuwa mbaya. Yule mama akasema usifungue mpaka saa 10 alafu ndo ufungue. Akatuanoint mikono yetu ikajawa na mafuta mikono yote, akatuanoint. Alafu akarejelea tena akasema usifungue mpaka saa 10. Alafu akapotea. Nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka, hizi ndoto nimeziota za ajabu ajabu hii wiki. Nilipoamka nikaendelea na maombi, nilifungua jioni. Asifiwe Yesu. Nimekosa mpaka kwenda kazini siku za kuhesabu hii wiki kwa sababu ya mambo haya. Tulipofungua jioni tukaendelea, ilipofika siku wa kulala tukalala. Nakumbuka nilikuja kwa ibada hapo, alafu nikaondoka nikasema naenda mahali pale nyumbani kwa huduma, alafu ninyi endeleeni na ibada. Kaenda kwa huduma nikarudi. Sikurudi kweli hapo, nikatulia pale. Ilipofika jioni tukalala, tukaanza kuonyeshwa mambo mengine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyeshwa mambo mengine tena. Ile jambo ambalo nilionyeshwa nikaonyeshwa, ulitokezea mtu ambaye niliwahi muona kwenye ndoto, hasa wakati Mungu akiniita. Alikuwa akinitokea mara kwa mara. Anavyokuja alivyo mbali namuona kabisa, unaweza kumsema huyu ni mfano wa nani, lakini atakaposogea karibu amebadilika, ni mtu mwingine tofauti, lakini wanang'aa. Sasa aliponitokea akasimama kando kama kule, alafu akaniuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia nilikuwa hapa nimembeba huyu mtoto wangu yule last born wangu. Akaniuliza huduma inaendeleaje? Nikamwambia huduma inaendelea vizuri, inaendelea vizuri tu. Wakati huo na ndani ya moyo kule kwa ndoto nikifikiria ni mwanadamu wa kawaida, kumbe si mwanadamu wa kawaida. Akasema sikiza mwanangu, si vile ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema unaendelea vizuri mwanangu, lakini si vile ilivyokuwa mwanzo. Kuna watu wamechafua Mavazi yako. Kuna kitu umerushiwa hapa, kuchafuliwa jina lako, kuchafuliwa hayo mavazi yako, lakini sikuweza kuruhusu hiyo ikufikie. Nilibadili kabla ikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Nilibadili kabla ikufikie, ingawa ilikujeruhi, lakini nilibadili, lakini ilikujeruhi ulipoisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka, nikaanza kutafakari ile ndoto, na nikapata kwamba kuna watu huchafua jina la kanisa kwa matendo yao. Kuna watu hutumika kwa mambo mbalimbali, walokole bado. Kuna watu huasi mwili wa Kristo na ni wana wa madhabahu hii hapa. Asifiwe Yesu. Na kushauri, ukiwa umebeba Kristo, umeanza safari naye, kuna mahali anakusubiri. Ikiwa kuna jambo itilafia hauna, Yesu Kristo analo lile ambalo unalitamani. Beba subra, subiri upokee kile kilicho chako kuliko kumwasi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaasi ukatumia jina la kuhani wa Mungu, lakini ukapata tabu. Yule unayemtaja kule kuchafua hilo jina ni magotini mwanangu ya kuombea. Asifiwe Yesu. Ya kuombea. Subiri subra, usubiri muujiza wako upate. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikaonyeshwa nyingine ambayo naomba Mungu aliye hai ataidhihirisha hii, kwa sababu hakuna kitu kimenishangaza kama hiki. Sijawahi ona kitu kama hiki, lakini nimekiona usiku huu wa leo. Nyinyi mumekesha hapa, mimi sikukesha hapa, lakini ule ukweli hapa usiku hapakuwa vizuri hapa. Asifiwe Yesu. Kuna mtu nimeongea naye kumuuliza kuhusu usiku hapa, usiku hapakuwa vizuri. Kuna vitu za ajabu ajabu zimelipuka lipuka hapa. Ni kweli ama ni uongo? Asifiwe Yesu. Zimelipuka hapa. Akilipuka huyu, baadaye analipuka huyu. Imeenda hivyo ama haikuenda hivyo? Asifiwe Yesu. Na sijawahi pigia mtu simu kumuuliza kumeendaje. Lakini kwa sababu Mungu alipenda kanisa hili, mbingu imenificha kwa macho yangu nisione, lakini kanidhihirishia kwa mshangao ambao umenishangaza mpaka leo nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo nashangaa. Tumekuwa tumejipumzisha hapo nyumbani, na kuna yule mtoto wangu wa mwisho yule. Ilipofika saa kama saa 6 hivi, hakuwa na usingizi wa mwanya. Mara analia analala, analia analala. Na wanamwambia mama yenu kwamba huyu mtoto ana macho ya rohoni makali sana, na kama kuna roho itazima ijipange hapo. Asifiwe Yesu. Wanamwambia mama yenu, huyu mtoto usicheze, huyu mtoto ana roho zaidi ile iliyo juu yangu, huyu huyu. Akalia akanyamaza akalala, akalia akanyamaza akalala, akapewa maji na mama yenu akanywa, akapewa chakula akala, akalala. Dakika 5 ameamka. Amefikia wakati akalia lia kidogo, alafu akalala vizuri flat kabisa. Alipolala flat hapo vizuri, alikuwa ameketi akiongea ama alikuwa amelala? Ameongea maneno usiku, tulishangaa, hatukuweza kulala kwa sababu ametamka maneno, lakini kuna neno moja hakuliweza kulitamka kwa wazi hivi, lakini amesema baba amka, kuna hicho kitu hakukitaja, alafu akasema kinaangushwa huko mwisho. Asifiwe Yesu. Hicho kitu hakukitaja. Tangu asubuhi tunaulizana maneno, wewe umesikiaje? Amesema baba amka, kuna hilo jambo hakulitaja, alafu akasema kinaangushwa. Asifiwe Yesu. Hakukitaja. Nikasema Roho wa Mungu akatembelee mtu apewe kile ambacho kilikuwa kimefichwa. Hakukitaja huyo mtoto akipewe hapa. Asifiwe Yesu.
Akasema amka. Na hiyo sauti venye imenena, hakuna mwenye amelala. Tumeamka sote ghafla na mama yule. Na hapo ndipo nimeomba, na nikiwa naomba naletwa kanisani. Kanisani si kuzuri. Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Tumia amesema tuamke, maana kuna mambo si mazuri yanatembea, yanafanyika kazi. Ndipo hapo nikaanza kuomba na kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yuko hapa, si mnamjua? Sasa mtoto kama huyo amke aseme amka, kuna kitu kinaangushwa. Na kukitaja wala kusema kitu. Hilo neno alikuwa anashindwa kulitamka, lakini amemalizia akisema kinaangushwa. Lakini ameanza kusema baba amka. Tena maneno kama mtu mzima anaongea. Anajua huwa si yote anaweza kuyatamka. Hii ni ishara Mungu analipenda kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analipenda kanisa hili. Asipofunulia mtumishi wake, anafunulia watoto wadogo wanaongea. Asipofunulia watoto wadogo, anatembelea watu wanaona maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtoto mwingine naye hapa aliona, aliota ndoto akaja akaniambia, alipomaliza kuhubiri tu hivi. Akaja hapa akaniambia, Pastor, mimi niliota ndoto. Nikaota watu wanachezea, wanakuchezea, alafu ukaondolewa ukapelekwa Europe wewe na mama. Kule Europe nikaona signboard imeandikwa Grace of Healing Center. Kanisa imepelekwa Europe, maana watu walichezea hapa. Mtoto mdogo aliongea hapa. Mamake yuko wapi? Hakuja. Mtoto wa Mtomondoni huko aliota hivyo. Watu wamechezea neema, kanisa ikapelekwa Europe. Si mimi ni mtoto aliona, maana washangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda kanisa, ndiposa akipenda kanisa atafunua siri zake kwa wana wake. Watoto wadogo, wazee na wamama na vijana wataona maono, kwa sababu Mungu analipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe kuhusu kutendea kazi imani na vita. Kutendea kazi imani na vita. Kutendea kazi imani, hiyo ni point number 1. Alafu number 2 ni kuhusu vita. Ni point mbili itaweza kuziongea. Tunapofundisha kuhusu kutendea kazi imani, ni kama kuifanyia kazi imani. Na tunaona kwamba imani, kwa nini tuifanyie kazi? Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Kwenye kitabu cha Yakobo 2:17. Yakobo 2:17. Kwa nini tuitendee kazi imani? Kwa sababu hiyo imani yenyewe bila matendo imekufa. Kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 2 mstari wa 17, alafu utaruka uandike mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: vivyo hivyo na imani pasipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Kutendea kazi imani. Imani bila matendo imekufa. Kwa sababu gani imekufa? Inadhihirishiwa uhai wake kwenye matendo. Inadhihirisha nguvu zake kwenye matendo. Na nitakufundisha watu waliofanyia kazi imani na matendo yakajifunua kwenye kutendea kazi imani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba ikiwa imani bila matendo imekufa, imani inaletwa ama inakuja kupitia kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Tunapolisikia neno la Mungu tunajengwa imani, na tunapojengwa imani basi tunastahili tutekeleze katika matendo, ndiposa imani ithibitike. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu nalo ni sharti pia lithibitishwe katika matendo ndio lifanye kazi. Pasipo kuthibitishwa katika matendo, hilo neno haliwezi kufanya kazi, kwa sababu neno linazalisha imani ndani ya mtu. Na ikiwa linazalisha imani ndani ya mtu, hivyo ni sharti mtu aweze kulithibitisha katika matendo, ndiposa naye Mungu ajifunue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu Kila kitu cha Mkristo uhai wake upo katika neno la Mungu, na wakati neno la Mungu linapofunzwa, mtu anapotekeleza katika matendo, basi nguvu za Mungu zinajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na imani nayo hujaribiwa. Naongea kuhusu kuitendea kazi imani. Sasa hii imani yenyewe hujaribiwa. Tunaona kwenye maandiko kwenye Yakobo 1:3 inaongea vizuri pale. Waraka wa Yakobo 1 mstari wa 3. Acha tupasome panaongea. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Huleta saburi. Alafu waraka wa kwanza wa Petro 1:7. 1:7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, uonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Imani hujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia imani hujaribiwa katika matendo. Tukiona vile jinsi ambavyo Mungu alimjaribu, alimpa baraka Ibrahimu, alafu akamrudi Ibrahimu, akamjaribu, akamwambia nitolee huyu mtoto wako awe dhabihu. Asifiwe Yesu. Ibrahimu akatafakari akaona kwamba hata nisipompatia bado ni yeye amenipatia, wacha niende nikamtolee. Hivyo akaenda kuthibitisha kumtolea Mungu. Aliponing'inia karibu amtoe yule mtoto, sauti ikamwambia usinyoshe mkono ukamchinja mwanao, tazama nyuma kuna mwana kondoo. Na hapo hapo ndipo Mungu akaanza kunena kwa Ibrahimu kwamba hakika nimejua unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Paulo naye akasema kujaribiwa kwa imani, imani hujaribiwa. Ninapoongea hivi ni kwamba ni dhahiri hata wengine mshawaifiliwa kule kwenu nyumbani, alafu wanajua wewe ni Mkristo, lakini wakasema mama, itabidi hapa unyolewe kipara kwa sababu ya huyu mtu amekufa hapa. Na una nywele zako nzuri, lakini ukaambiwa unyolewe kipara. Asifiwe Yesu. Si ni kitu ishafanyika? Unaambiwa uondoe matanga na wanajua wewe ni Mkristo, na tena wanakushawishi na kuambia si hata watu urudi nyuma alafu wakakuja. Yasikutatize hayo. Na kuna wengine waambiwa wanaambiwaje? Wanaambiwa jitetee naye Mungu atakutetea. Si kuna huo msemo wasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema niende ukajifunge kwanza alafu ndio uende kanisani. Ndio mtu akikuroga atashindwa. Kwani hakuna mtu kama huyo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waamini hivyo kwamba wacha twende tukajifunge kwanza alafu ndio twende kanisani. Ujiweke vizuri ulinzi. Yaani wanajaribiwa, na kuna mtu aliwahi ambiwa kabisa wewe itabidi turudi nyuma kwa sababu ya haya mambo, alafu baadaye utarudi. Sasa huwa ni imani inajaribiwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mara zingine unaweza ukawa wewe si mtu wa kumtolea Mungu fungu la 10. Alafu ile siku ukasema unamtolea, mambo yakazidi kuwa mabaya zaidi kuliko wakati ulipokuwa hautoi, yakazidi kuwa mabaya. Haya mambo hutendeka, ni Mungu huwa anakujaribu. Je, nikiyazidisha hivi bado utanitolea ama ndo utapata excuse usitoe? Imani hujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko ya Paulo anasema na kwa kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Kila jaribu linapokuja kwa mtu, likija huwa kuna promotion mbele yake. Haliji bure, na likija Mungu amejua waliweza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imani nayo hujaribiwa, na kujaribiwa kwake inajaribiwa katika matendo. Ndiposa maandiko yanasema vile ilivyo ambavyo mwili bila roho umekufa, ndivyo ilivyo imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutazame kibibilia tuone waliotendea kazi imani katika maandiko. Fungua nami kwenye kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 29. Kuitendea kazi imani. Kuitendea kazi imani. Yesu aliponya watu kwa imani.
Na kuna wengine aliwawekea mikono na kuna wengine hakuwawekea mikono, bali aliwatamkia maneno, alafu akasubiri ikiwa ndani yao kuna hiyo imani wachukue hatua kwenye yale maneno ili muujiza wao uwatokee. Tutazame hapa kwenye kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 29 mpaka 30. Akawaambia, kwa sababu ya neno hilo, nenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, naye pepo amekwisha kumtoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye alimwendea Yesu akiwa na hitaji, akiwa anatarajia kwamba huyu Yesu atamwekea mkono, lakini katika yote alikuwa akitarajia suluhisho ya hitaji yake. Lakini alipofika pale akatamkiwa maneno ya imani, akaambiwa enenda zako na huyo pepo, huyo kijana wako amemtoka. Nataka unielewe vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, uje hapa mbele, pasa ni jambo fulani, siwe unatarajia niombe. Sasa huyu hakuambiwa Mungu mponye mama huyu, Mungu toa roho hiyo ya pepo. Aliambiwa enda zako na hiyo pepo imemtoka. Sasa akachukua nafasi akaenda. Ndiposa maandiko yanasema alipoenda alimpata amelazwa na yule pepo amekwisha kumtoka. Kupitia kwa nini? Neno la imani ambalo alichukua akalifanyia kazi kwa kuenda. Na nipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuambiwa enda na huyo pepo amemtoka. Sasa ni imani kule kuchukua hatua na kuenda, kwa sababu watu tunavyotembea sisi huwa tunawaza mengi. Asifiwe Yesu. Hata ile hatua ya kuja mbele tuombewe alafu usiombewe, huwa inaacha mtu akaenda na manunguniko. Nimetarajia ataniwekea mkono wewe, ameniambia niende. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ningeombewa na mtu fulani huko. Wapo watu nena rohoni hivi. Angalau ningekuwa nimeenda huko nikaombewa huko. Mwanangu, nakufundisha kuhusu kufanyia kazi imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu akaambiwa enda na mwanao, hiyo pepo imemuachilia. Na hakuwa na tashwishi ya mawazo. Akachukua hatua moja kuenda kuiendea kazi imani. Huku ndo nafundisha kuifanyia kazi imani wakati umetamkiwa neno. Sasa hapa tunatamka mfano wa huyu ambaye alifanya kuambiwa neno enda. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa na mmoja akanipigia simu. Akaniambia, Pastor, kuna safari ninaenda, naomba uniombee. Huyu si wa hapa, ni wa huko bara, ni mshirika hapa. Pastor, na safari naenda niombee. Nikamtamkia maneno nikamwambia, mwanangu, Mungu akutangulie uende na urudi salama. Akasema amen, nimefunga macho na amini. Anatarajia niombe. Hayo maneno hakuyapokea. Asifiwe Yesu. Nikaangalia simu, akate simu, hakati simu. Ndio nikajua kumbe anatarajia tuombe. Kabidi nichanganye maombi juu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kama huyu aliambiwa enda na mwanao, hiyo roho imemtoka. Ingekuwa ni wewe ungetembea kinamna gani? Tunatazama one by one kwa Biblia, alafu tujilinganishe na sisi. Je, tunaifanyia kazi imani ya manabii? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa huyu kwenye maandiko akabeba hayo maneno ya kwamba enda na pepo ishamtoka, akaenda na ikawa hivyo hivyo. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunaangalia moja baada ya mwingine kuifanyia kazi imani ya Kristo. Ninaweza nikahubiri hapa mpaka nikachoka. Ninaweza nikahubiri lisaa lizima, lakini ikiwa kwa matendo hakutakuwa kuko vizuri kuifanyia kazi ile imani, hakuna kitu kitafanyika. Naweza nikaomba masaa yote, lakini ikiwa sitachukulia hatua kuifanyia kazi ile imani, inakuwa ni wafu. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 5:9 mpaka 14.
9 mpaka 14. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akapeleka mjumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakasimama, wakasema, baba yangu, kwa yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akakwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Asifiwe Yesu. Huyu ni mtu alikuwa na tatizo ambaye anaitwa Naamani, ana ukoma, ametembea kote, ameshindwa kuweza kupata uponyaji. Lakini akaambiwa na yaya wake kwamba laiti bwana wangu ungekuwa kule Israeli, kuna nabii wa Mungu angekutabiria na ukoma huu ungekuachilia. Akazingatia kwa sababu tatizo lile, akasema wacha niende. Akaenda. Alipofika hapo, na huyu ni jemedari mkubwa wa jeshi, ni mtu mkubwa, asifiwe Yesu. Lakini alipofika pale langoni, mtumishi wa Mungu akiwa ndani, huyu akatuma wajumbe wake, naye mtumishi wa Mungu akatuma ujumbe wake, akamwambia mjumbe wake, enenda ukamwambie Naamani aende akanawe mto Yordani mara saba, naye nyama ya mwili wake itatakasika, atakuwa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo tunamuona huyu mtu akaanza kusema kwamba kwani Farpari na Abana si mito ambayo nimejua, je, nashindwa kujiosha kule? Asifiwe Yesu. Haya ni maneno ambayo aliyatamka kulingana na uwezo wake ambao anaweza akaenda kwenye mto Farpari na Abana akajiosha. Sasa akaanza kusema ninashindwa kujiosha mpaka ananiambia niende nikanawe. Akaona ni madharau kulingana na ukubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akakasirika, akaondoka kwa hasira akaenda. Lakini watumishi wake wakamfuata kumwambia, je, bwana wako angelikuwa amekwambia ufanye tendo kubwa, je, usingelifanya? Asifiwe Yesu. Ungekuwa umeambiwa fanya jambo fulani kubwa, si ungelifanya? Lakini je, jambo hili kwenda kunawa tu mto Yordani mara saba? Akashuka chini akaona wacha niende. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kutendea kazi imani ambayo ameagizwa kwamba enenda ukaoge mto Yordani mara saba na utafunguliwa. Akaenda kufanyia kazi imani iliyo ndani ya maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alipoenda kuoga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita na mara ya saba, ngozi yake ikatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona huyu alinung'unika, lakini bado akaenda kufanyia kazi imani baada ya kushauriwa. Ingawa kuna wengine baada ya kuambiwa fanya jambo fulani huvunjika moyo na ndo hata alifanya hilo, ataliacha. Nilienda wewe nikaambiwa nikatoe sadaka namba 10. Kuna mtu aliwahi sema hivyo, si wa hapa, lakini ingawa wakati ule alikuwa ni wa hapa. Akaongea sadaka ambayo hata sikumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka aniombee, akaniombea, lakini akaniambia nitoe dhabihu namba fulani nivunje madhabahu. Yaani akaitaja na uchungu wakati ameenda toa 156,000 hospitali na hajapona. Watu walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maneno haya akaogopa kuyafanyia kazi, ule ugonjwa ukamtatiza kidogo muue. Kuifanyia kazi imani. Naamani akanung'unika, lakini mwisho akaambiwa enda. Ukiambiwa ufanye jambo kubwa, si ungelifanya? Lakini hili dogo tu, chukua chumvi kamwage pale kwa Kwa biashara yako na atafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nawafundisha kuifanyia kazi imani, maana mahali hapa kuna mengi hutendeka, mahali hapa kuna miujiza. Unaweza ukatamkiwa neno na ukapitwa na neno, unangojea bado watu wakuwekee mkono kama Naamani. Alisema nimefikiri atakuja kuniwekea mkono kwenye ugonjwa, kumbe anatumana mtu hivi nikaoge kule, kwani mimi nashindwa kuoga? Najua maneno hayo aliongea akiwa na hasira. Tunamleta kama mtu wa leo. Asifiwe Yesu. Tunamleta kama mimi na wewe leo. Kuna mtu mmoja niliwahi kuja kumwombea, nikamwambia, mwanangu, nakuombea hii chumvi uende ukamwage kwenye biashara yako na itafunguliwa. Akatamka akasema, ni sawa baba, lakini niuje uombe pale mahali, niuje uombe pale mahali. Asifiwe Yesu. Sijui kama mnanipata. Naongea kuhusu kuifanyia kazi imani ya kinabii. Chumvi ni chumvi ikiwa kwako, ikifika madhabahuni kitakaswa, ina nguvu za Mungu. Sasa ni imani iliyo ndani ya moyo wako, ukamwage. Elisha aliambiwa huu mji ni mzuri kama Bwana aonavyo, lakini mimea yake inazaa mapoza na watu wanakufa kabla wakati wao. Kile chenye alichukua chumvi kwenye kibakuli kipya, akaenda kwenye chemichemi ya maji na akamwaga, akasema Bwana asema ameiponya nchi hii, usipatikane tena kuzaa mapoza wala watu kukufa. Alafu akaondoka. Na maandiko yanasema sawa sawa na neno la Elisha, ule mji wa Yeriko ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia hiyo chumvi kwenda kumwaga kupitia kwa imani. Hata hizi tools tukiziombea hapa ni imani, ukaifanyie kazi ndio ifanye kazi. Kuna wengine ashamwaga maji hapa kwenye mahali na tumeiombea hapa na yakufanya kazi. Yuko hapa, anyoshe mkono. Asifiwe Yesu. Najua Yesu nyosha mkono. Sasa Naamani akanung'unika, nimeambiwa hivi. Lakini alipoenda kunawa mara saba akafunguliwa. Asifiwe Yesu. Imani huja kupitia kusikia na kusikia neno la Mungu. Kitabu cha Warumi 10:17. Huja na kupitia kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja ndani ya mtu. Yaani maandiko imetuagiza katika njia ya rehema kwamba hata hivi ninavyoongea imani ije kwako kupitia kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazama mmoja baada ya mwingine. Nenda nami kwenye kitabu cha Mathayo na kufundisha kuhusu kuitendea kazi imani ya kinabii. Kitabu cha Mathayo 8:5 mpaka 10. Kuitendea kazi imani. Kuna Mkristo ana miaka mingi mpaka leo, lakini anaweza akayumbishwa na tatizo ambalo limestahili hilo tatizo lingepata mtoto wa Sunday school. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Fungua nami hiyo Mathayo 8. Tutazame mtu mmoja hapa. 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mtazama akida mmoja hapa. Na alipoingia Kapernaumu, afisa mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule afisa akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Naam, nawaambia. Tumefika mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtu mwingine ambaye naye alifanyia kazi imani ya kinabii kupitia kwa Yesu Kristo.
Akamwendea Yesu akamwambia, mwanangu anaumwa sana. Na Yesu akamjibu akamwambia, nitakuja nimponye. Lakini kwa sababu ndani yake kuna imani tofauti na mwingine, akamwambia, Bwana, wewe ustahili hata uingie kwenye dari ya nyumba yangu, lakini sema neno tu na mwanangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alifanyia kazi imani kupitia kutarajia neno kutokana kwa Yesu. Neno tu, sema neno tu. Na Yesu akasema sitawahi na imani kubwa kama hii. Na ukiendelea pale mbele unaona kwamba Yesu alimwambia enda na mwanao amepona. Naye akachukua nguvu akaenda. Alipofika pale akapata mwanawe amepona sawa sawa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpaka leo wanakosa kuona muujiza kwa sababu kule kuifanyia kazi imani inakuwa ni shida. Tunakuja tunaomba, alafu katika roho sauti ya Mungu inakunenea mtu, anamwambia mwanangu, enenda ukachote maji kanisani, hiyo ndio kazi yako, nami nitakufungua. Huyo mtu anaanza kukeuka, ile sauti haifanyi, akisema anatarajia Mungu kupitia kwa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa tulipo, kila mmoja na njia yake ambayo atafunguliwa nayo, kila mmoja. Hivyo unapomtarajia Bwana, mtarajie katika anga zote. Nilifundisha hiyo juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapomtarajia Mungu usimtarajie kwenye upande mmoja peke yake. Unaweza mtarajia upande wa kuwekewa mkono, kumbe Bwana alikupangia atakufungua utakapofagia kanisa. Sasa ni kuinuka na kuifanyia kazi imani ile ambayo inanenwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine Mungu alimpanga kupitia kuombea madhabahu, mambo yake yatafunguliwa. Kuna kitu nilikuwa nikikiona juzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nikikiona juzi hapa. Nikaonyeshwa mama mmoja hapa. Ameshika tamaa hivi. Nikizingatia kumwangalia hivi, akashika tama upande mwingine. Nikizingatia kumwangalia tena, ukatokea mtu akaniambia, unamuona huyu? Kabla yule mtu anaambia unamuona huyu, wakati nikizingatia ameshika hii tama upande mwingine, nikasikizwa sikizishwa moyo wake unavyoongea, unasema niko hapa muda fulani, lakini watoto wangu bado hawajafungukiwa, watoto wangu bado hawajakombolewa, hawajafungukiwa na maisha, na ninaombewa na niko hapa. Alafu akiendelea kuongea, nikisikizishwa nafsi yake inavyoongea, mtu mmoja akatoka akasema, unamwona huyu? Nikasema eh. Umesikia yale bwana ongea? Nikasema eh. Akasema muulize ni nini niliyompa afanye. Nikaamka hapo. Nilipoamka nikaanza kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, ni kazi gani uliyompa huyu mama? Maana nilimjua yuko hapa. Asifiwe Yesu. Ni kazi gani uliyompa? Hiyo sikufunuliwa. Lakini ilipofika asubuhi, nilipokuja hapa kanisani, mshirika mwingine hapa akaja akanijibu, maana alijibiwa yeye. Asifiwe Yesu. Akaja akaniambia, baba, nataka nikuone, nakuja hapo kanisani. Alipokuja akaja akaniambia, baba, nimemuona mama fulani akawa anaambiwa, wewe nimekupa kazi ya kuombea madhabahu kila wiki siku 3. Akawa anasema sitaki, sitafanya. Sitaki, sitafanya. Akaamka. Huyo mshirika sikumwambia nimeonyeshwa hii ndoto. Lakini nikasema moyoni, Mungu kumbe umenijibu kupitia kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wananong'onezewa katika roho, katika imani kwamba mwanangu, ombea hii madhabahu tu na haya mambo yako nitayafungua, lakini hawafanyi hivyo. Hebu tazama mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena na watu, ndio maana huwa asidharau mtu. Kila mtu wanamchukulia kama kawaida. Kwa sababu gani? Mungu hunena na watu, kijana, mzee, mtoto. Mungu hunena na wao. Leo ameongea na mtoto usiku, mtoto anasema baba amka, na amelala usingizi, maana tumemtingisa amke tujue pengine alikuwa na shida, amke ndo ameenda vizuri, na akalala flat, hakuamka tena mpaka asubuhi. Baada ya kuachilia ujumbe amelala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na watu, lakini mwanangu, tii kile ambacho Bwana anasema ndani yako, kwa sababu unapokitekeleza hicho katika imani, mambo yako yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Usione hivi wengine tumepesa kitabu kuombea watoto wetu, vile wanavyoishi hatujui wanaishije. Tumeweka mbele ya Mungu. Kuna mahitaji mengine tunayafunga kwa familia, tunaangalia Mungu mbele, kwa sababu sauti ya Mungu inanena, na kama inanena inajua yale ambayo nimeacha itayafanya. Ndivyo ilivyo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanyia kazi imani ya mitume, Mungu anatenda. Fungua nami tuone mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 8. Luka mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 8. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikataka kukatika. Asifiwe Yesu. Hapa tunatazama habari ambazo tunazijua vizuri, lakini tunazitazama vizuri katika umakini. Walikesha mahali usiku kucha bila kupata kitu mpaka ng'aa asubuhi. Asifiwe Yesu. Mpaka kukacha asubuhi kabisa, hakuna hata omena hawakupata. Wakarudi na mafurushi ya neti zao wakaja. Walipofika hapo Yesu akawaona. Sijui kama walikuwa wanasweti watu hawa kama mimi hapa namna gani. Yesu akatazama kwa mbali akawaona, akamwambia Simoni Petro, nenda ukashushe nyavu uvue samaki. Sasa akasubiri kibarua. Likaungua ndani ya Petro moyoni, akabidi ajibu, Bwana, tumekesha usiku kucha bila kupata kitu. Tena baadaye akaungua tena akasema, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Asifiwe Yesu. Akaondoka kwenda kutimiza kwa neno la Yesu. Maandiko yanasema alipoenda pale mahali wamekosa samaki usiku kucha, walipata samaki hapo hapo. Asifiwe Yesu. Pale mahali kwenye walikosa samaki mpaka asubuhi, kwa neno la Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, samaki walivutwa kwa yale maneno wakaja wakapatikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alifanyia kazi kitu kinaitwa imani, ambayo aliambiwa enenda ukashushe nyavu, na akatafakari na akajua kwamba kwa neno lako naenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa neno lako ninaenda, na akaenda. Unaweza ukabeba imani kwa maneno ya nabii na ukaenda ukaona muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabeba imani hata kwa kuja kwako mahali hapa, ukabeba imani ya kwamba kupitia kwa kuja mahali hapa kuabudu hapa kila siku, ile miujiza niliyosikia hapa, nami sitaondoka hapa mpaka maisha yangu yatabadilika. Na ikawa hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka imani. Imani unaweza ukaiwekea kwenye mambo mbalimbali. Leo inaombea maji uende ukamwage mahali, mchawi anakufa. Kwa sababu gani? Tumeweka imani kwenye maji kwamba si maji, ni damu ya Yesu. Sasa unapoyabeba kwenda nayo, ukienda nayo kama maji, hayatafanya kazi. Asifiwe Yesu. Nakupatia mfano wa mtu mmoja aliambiwa ni Elisha, chukua hii fimbo, enda ukamwekee mtoto atafufuka. Akaenda nayo, wewe akibwaga wewe, akaangalia mtoto bado ako marehemu. Asifiwe Yesu. Kwa sababu gani fimbo haikufanya kazi? Alienda nayo kama fimbo. Asifiwe Yesu. Tazama mtu hapo. Huyu Yesu na mshikaji kama Yesu ama kama fimbo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo fimbo haikufanya kazi, na kwa sababu haikufanya kazi ilikuwa ni ofa. Elisha hakurejelea hiyo, alienda kutumia mgongo wake kujinyosha kwa mtoto na akafufuka. Naona vile ofa ikija ikipita imepita. Hebu tazama mtu hapo. Asifiwe Yesu. Muulize wewe unapita na upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabeba imani ya kwamba kama yule mama mmoja alibeba imani kwenye Biblia, alisikia habari za Yesu Kristo kwamba Yesu anaponya, Yesu wa Nazareti anafufua wafu, viwete wanatembea na viziwi wanasikia na vipofu wanaona. Aliposikia hiyo, akijiangalia hali yake, anatokwa na damu kwa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Akasema vile nimesikia hivi, akaazimia ndani ya moyo kwamba nami ninaenda nikagusa upindo tu wa vazi lake, nami nitapona. Akaweka imani kwenye upindo, kugusa upindo wa vazi la Yesu. Maandiko yanasema alipoenda kugusa upindo, huo mguso huo Yesu aliuhisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alihisi nguvu zimemtoka na hizo nguvu ndo zilimponya yule mama instantly hapo kwa hapo. Asifiwe Yesu. Unaona vile yule mama aliweka imani ya kwamba nitagusa pindo tu na nitafunguka. Umeweka imani kwa upande gani mwanangu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Miujiza inashuhudiwa na bado itashuhudiwa. Kuna wakati nilisema hii Desemba ya kwamba mwaka ujao 2026, hiyo miezi mitatu ya mwanzo kuna miujiza itatendeka mingi. Na nimeombea watu wamesafiri nje hapa wengi hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna miujiza mpaka kuna wengine wana miujiza na utapata miujiza hata wewe tu. Asifiwe Yesu. Ikiwa utaweka imani kwenye maneno haya, haifiki mwezi wa 4 utakupatia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haufiki. Ili mradi ubebe imani kama huyu alisema kwamba nikigusa pindo litafunguka. Unaweza kusema kwamba vile mguu unaniuma, nikikanyaga kwenye kanisa la neema ya uponyaji kwa mlango utafunguka, na ukashangaa ukikanyaga maumivu ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuja hapa na mlimleta nyinyi hapa. Nikiongea hivi mtamkumbuka. Baada ya kumshuhudia amejaribu kuja hapa haji, lakini umemshuhudia wewe. Wanangu, mnajua kuhubiria watu, hebu jipigeni makofi. Umempa injili, ukampa injili mpaka mwisho akasema ngoja niende. Tena mlimhubiria vizuri mpaka ukamfungulia YouTube, angalia. Angalia huyu mtu. Alikuwa anakufa madhabahuni na akafufuka, akainuka, akaenda angalia. Akatazama injili ikamkolea mpaka mwisho. Akafikia mahali amefika mwisho. Safari ya nje haifunguki miaka 5, hata kupigiwa simu apigiwi simu. Iliishia hivyo hivyo. Maji amenyamaza. Akafika mahali kazi imepungua, sasa ni kwenda na kuregeshwa. Akasema nami kuanzia leo vile nimeenda kazini nikaregeshwa, nikaambiwa mpaka nitakapoitwa naenda kwenye hii kanisa nikachukue muujiza wangu. Huyo mama akaja hapa. Asifiwe Yesu. Alipokuja sisi nilikuwa natengeneza speaker ama alikuwa anafanya nini hapa? Nikamwambia mama nisubiri kidogo, jambo lako limefika mwisho leo. Nikamaliza shughuli hapa nikamuita, nikaenda pale nje. Ilikuwa ni Jumamosi kweli. Tulikuwa tuna connect kubwa. Tukaenda pale nje nikamwambia mama tatizo lako ni gani? Akaniambia tatizo langu nimesubiri simu kwa maji nisafiri miaka ni 5 bado sijaona chochote. Nikamwambia imefika mwisho leo. Wakati nikimaliza hilo neno simu ililia. Anaangalia niyo agent. Akaenda nyuma akamsikiza. Agent akamwambia kuanzia sasa kuna mambo yamebadilika, kwa hivyo wakati wote jiandae na pesa ya medical, nitakupiga simu uje kwa medical. Akaambiwa ni sawa, akakata simu. Akaja anaketi, nikamwambia kuna watu hapa huona miujiza hata tukiongea hapa. Simu ikapigwa tena na huyo huyo. Mama, kesho tunakuhitaji kwa medical town kubwa. Asifiwe Yesu. Yaani simu zilipigwa mara 4 na huyo huyo agent hapo. Mama alianza kutokwa na machozi akasema, ndiposa akaanza kuniambia mimi nimefutwa kazi, kaambiwa mpaka niitwe. Nami nikasema zile shuhuda azisikia, naenda kuchukua muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo aliweka imani mtu huyu ya kwamba zile shuhuda nazisikia, nami naenda kuchukua muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nawe unaweza kuweka imani ya kwamba vile ambavyo miujiza inatendeka hapa, zile nguvu zinafanya miujiza, nami zitatendeka kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu aliweka imani tu akasema ya kwamba nikigusa pindo nitafunguka. Kitabu cha Mathayo cha mwisho, ndio niende kwenye hitaji ya pointi ya vita. Mathayo 9:27. Mathayo 9:27 mpaka 30 ni mistari mitatu. Yesu alipokuwa akipita toka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu na itendeke kwenu. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, Angalieni hata mtu mmoja asijue. Bwana Yesu asifiwe. Andika andiko hilo, lakini nakupa andiko lingine hili kama hilo hilo. Walimwendea Yesu wenye ukoma 10. Asifiwe Yesu. Wakapaza sauti akamwambia, Bwana utuponye. 10 wenye ukoma wakamwambia Yesu utuponye, ukitaka tuponye. Walipofika hapo, Yesu naye akamwambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea watu jinsi walivyomwona Mungu, walivyoitendea kazi imani ya Kristo. Wakaambiwa enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawakuombewa. Sijui kama wewe nisipokuombea utaendaje kule? Utaanza story hapo mlangoni mpaka fofa. Asifiwe Yesu. Utaanza story hapa mpaka fofa. Pastor hakuniombea. Hata hilo neno utaliacha hapa. Asifiwe Yesu. Wakaambiwa enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakashika njia wakaenda. Maandiko yanasema walivyokuwa wakienda ukoma uliwaachilia. Asifiwe Yesu. Na kufundisha kuweka imani, kuitendea kazi imani. Mahali hapa kuna maneno mtamko wa kinabii. Mahali hapa kuna jumbe mtu kamata aka kanena. Lakini pia vile vile mahali hapa kuna mambo hunenwa ndani ya moyo wako. Mwanangu fanya hivi, mwanangu toa hiki. Kwanza hakuna sauti ambayo ndani ya moyo wa mtu huifunga na kuikemea kama ya kuambiwa kwamba toa fedha. Mtu huyu utamsikia akisema ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ile siku amepata pesa alafu ndo ambiwe mwanangu nenda ukatoe 2,000 kanisani za keyboard. Shindwe katika jina la Yesu. Ngoja nimepata pesa tunaanza kuongea. Nazifunga sauti zote kwa jina la Yesu. Nazifunga tena akazifunga vizuri. Hebu tazama mtu hapa. Zafungwa hapa hapa, zakemewa sasa, maana ni za kutoa. Kuna siku nilinenewa hivyo, niliwahi washuhudia. Kaambia mwanangu enda kule Mwatundu ile kanisa la kule, alafu kile udhaifu utakaoenda uona hapo ushughulikie. Nikaondoka nikaenda. Kwa mfuko niko na pesa ya rent 4,500. Kuna pesa nyingine zaidi ni hiyo tu. Nikaenda hivyo hivyo. Nilipofika hapo nikaanza kuangalia kona zote, nikiangalia madhabahuni hakuna tiles na hiyo simiti iko hapo imeisha, ni mabonde mabonde. Alafu kipimo ninapima ile pesa niko nayo ya rent. Ubinadamu ukaniingia, ukaanza kusema nikipiga floor pale madhabahuni si ni gharama kubwa hizi. Ugumu ukaanza. Nikiangalia curtain za madhabahuni nikaziangalia nazo pia zina shida. Nikaangalia carpet pale kuna shida. Nikaangalia mabati juu, roho nyingine kanaonyesha mabati juu. Huko ndo kwenye nilitamani kufunga kama wewe unasema ishinde hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikabaki ibada inaendelea, mimi nakaa katika hali ya mawazo ya pangua. Nasemaje? Pakua, pangua. Niko hivi ibada inaendelea. Pakua, pangua. Mpaka ilipofika wakati wa neno sasa ndipo ambapo yule mtumishi wa Mungu anaanza kukaribisha akisema kwamba mahali hapa kuna mtu wa Mungu na ninakumkaribisha achukue madhabahu aweze kuhubiri. Na yeye ni mtu wa Mungu na ni mwimbaji, atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati akiongea stima zikaenda bu alafu zikarudi. Zikaenda bu alafu zikarudi. Alafu hapo ilipokuwa zimeenda alafu zimerudi, pastor akabadilisha statement akasema, wanangu niliwaambia tununue power guard hapa. Lakini miezi ni mitatu sasa hakuna pesa imetoka hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo roho ikaniambia ni hiyo. Alafu nikasubiri atasema ni pesa ngapi. Lakini kibarua. Alafu akasema hiyo kitu ni 1,500. Wewe ujasiri ukanikujia 1,500 na hapa ni 4,500. Hapo kuna mtu mwingine tofauti. Sasa nikawa na upako mwingine wa asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Nikasubiri aliponialika nikatoka pale vizuri, nikaenda pale mbele nikasimama. Bwana asifiwe na nguvu zote. Maana najua uwezo niko nao kutoa hiyo pesa. Hebu tazama mtu hapo. Ile staili wao watuonyesha wakati wa kukwambia leta pesa, hiyo ndio nilikuwa nayo kule. Leta pesa za keyboard. Hiyo staili ulionayo nami nilikuwa nayo. Asifiwe Yesu. Nikasema sikuja hapa kwa ajili ya kuhubiri, lakini kwa sababu nimepewa madhabahu nitahubiri. Lakini kabla nihubiri, kuna jambo Bwana ameleta nalo mahali hapa, hilo jambo nitalifanya. Nimetuma nisimame na jambo lolote lile, na Mungu amenidirect ya kwamba ni hii kununua hii power guard. Basi pale nikiongea mkono kwa mfukoni vizuri, maana najua sasa hiyo pesa hakuna shida kuitoa. Asifiwe Yesu.
Kaitoa pale kile kifaume faume tunaita kiume kiume. Kaitoa pale kama pastor, haya njoo chukue, na ujasiri kapeana vizuri. Bwana ametenda. Asifiwe Yesu. Nilipomaliza ibada pale nikatoka vizuri nikaenda nyumbani. Wakati huo nilikuwa nimeapply loan kwenye sako yetu, nimeambiwa Anthony, hatukupi loan kabisa. Yaani sikuambiwa, kuna ile lugha unaambiwa kwenye loan. Yaani wakatazwa, lakini unaambiwa hekima. Lakini mimi niliambiwa direct, wewe sikupi loan. Wewe. Asema ni sawa. Pengine aliniona hadi zangu ninavyoteseka, kuna siwezi kulipa. Asema haina shida. Nikatulia. Ile siku nilienda kutoa ile 1500 kule. Niliporudi nyumbani nimeketi mama yenu hapo. Mambo haya tunayajua sisi wa baba. Sifiwe Yesu. Nimeketi pale nimetulia, mambo yanaungua ungua kwa roho. Renti imepunguzwa. Ona kile kibarua. Sasa nikifikiria hivyo, ilipofika saa 11 simu ikapiga message tu inaangalia, nimetumiwa shilingi 9,000 na vyakula sako. Wale waliniambia sikupi loan, wametuma tena kwa simu. Piga Yesu makofi. Yaani 1500 ikaleta 9,000 tena siku ya Jumapili. Uliona wapi haya? Asifiwe Yesu. Naangalia pale vizuri, nikamwambia mama yenu angalia. Yaani niliona Mungu kama vile niliona Mungu juzi. Sitaongea maana hiyo, pengine mwalimu yuko hapo. Asifiwe Yesu. Sasa kupitia kutii ile sauti kwenda kutekeleza maneno ya imani, muujiza ukatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wako, wengine mlipitwa na muujiza hapa. Wengine mlipitwa na muujiza lakini bado hujachelewa. Mwambie mwenzako haujachelewa bado. Lakini kuna wakati ulipitishiwa karibu, kama mwanangu fanya hivi, jambo lako litendeke. Ukaongoa roho wewe. Mpaka mwisho ibada ikaisha, ukasema oh, asante Yesu. Ukatoka ukaenda nyumbani. Kumbe ndio umepitwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa ulipita kwenye mchango ukaambiwa tujalize shilingi 10, uko nayo ukaenda nayo. Nashukuru Mungu kuna mmoja alienda akapoteza hapo njiani. Ilipotea pale njiani. Yuko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo ambayo Mungu huwa anataka uyatekeleze kwenye matendo. Asifiwe Yesu. Kwenye matendo Mungu hujidhihirisha. Tazama, kuna wenye ukoma wanne walikuwa mahali na wakasema kwamba tukikaa hapa tutakufa njaa. Maana kulikuwa na njaa huko Samaria kote. Tena njaa kali mpaka ile desturi ya kuletewa chakula ilikuwa hakuna tena. Sasa ni kufa njaa. Wakasema tukikaa hapa tutakufa, na tukiliendea jeshi la Washami watatua, maana ni adui zetu. Sasa tufanye nini na hapa hakuna chakula? Wakasema kufa gari kufa dereva, tuliendee jeshi la Washami. Wakituua sawa, wakituhifadhi hai sawa. Asifiwe Yesu. Wakaondoka wakaendea jeshi la Washami na ukoma wao wakiburutika wakienda. Maandiko yanasema vile venye walivyokuwa wanaenda hatua zao, Washami wakasikia kana kwamba ni vifaru vinakuja na majeshi yanakuja. Wakatoka mbio wakaacha vyakula wazi mpaka ile hazina ikaachwa wazi, wakakimbia wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule mbele unajua vizuri sana, lakini zile hatua zao ya kwamba kufa gari kufa dereva. Kuna siku moja nilihubiri kuhusu uamuzi ulio mgumu, nikasoma maandiko haya ya kwamba uamuzi ulio mgumu ni ule wa kuhatarisha. Usiseme ya kwamba huwezi hatarisha. Siku zote ili ufaulu lazima uhatarishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uhatarishe. Hii dunia lazima uhatarishe ndio uweze kufaulu. Ibebe hiyo pointi, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakaenda, lakini Bwana akatanguliza zile hatua zao. Hii ni kwamba Mungu siku zote hujidhihirisha kwenye hatua za mtu. Kwenye hizo hatua hizo, sio kulala tu, kwenye hatua. Mwambie mwenzako, pasa anasema kwenye hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi hatua zinakuja wakati mtu anapozitekeleza kuitendea kazi imani, mambo yanafunguka tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ndiposa tunaona watu hao walipotangulia wakaenda wakamwona Mungu. Unaweza ukamwamini Mungu hata kwa hayo maji. Ya kwamba ninaweka imani kwenye maji ya nikinywa nitapona. Naweka imani kwenye vazi hili ya kwamba nitapona, kutumia kuvaa ili vazi ambalo limeombewa nitapona, na ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na pointi ya kuhusu vita. Kila mtu ana vita vyake hii dunia.
Na vita vya kila mtu na mwingine havifanani. Vita anazopigwa huyo mwenzako ukipewa wewe huwezi pigana nazo. Hata kwa madhabahu hii ina vita. Ukisimama hapa mbele yale utayaona huku, utakuja utushuhudie kwa siri na hutatamani kusimama hapa. Asifiwe Yesu. Kuna watu wanaothibitisha vizuri yale nayoongea. Si uraibu tu wala kujionyesha. Kuna vita hapa. Kuna vita hapa. Kuna roho tembea hapa, wakajaribu hata ili neno lisikufikie huko. Kuna siku nilikuwa nahubiri hapa. Unaona hilo neno linazuiliwa lisifikie mtu. Yaani wanaweka ukuta usisikie. Hata hivi ninavyoongea kuna mtu tangu nianze kuhubiri amewekelewa ukuta, hajui nimehubiri nini, amelala. Asifiwe Yesu. Vita hazifanani. Kila mmoja na mapito yake. Na mahali popote palipo na vita kuna nyota nzuri. Ukiona unapigwa vita maishani mwako, una nyota. Ukiona watu hawakutaki, wewe ni nyota. Ambia mtu wewe ni nyota. Asifiwe Yesu. Ukiona maisha yako hayafanikiwi, unang'ang'ana, jua mwisho wako ni mzuri, umepangwa kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watu wanakusengenya sana, jua wewe ni mtu wa kimataifa, wewe ni mtu wa kuenda mbali. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe umesema hivi. Yeyote ambaye anasifika leo anasikika, alisengenywa. Alianza kusengenywa. Ukiona anasengenywa ujue ukianza kutumika na Mungu unaenda mbali, unaenda kwa shuhuda zinaenda mbali. Ishara yake ni kule kusengenywa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona unajaribu jambo haviwi, jua kuna vita, na vile vita havikuja tu, vimekuja kwa sababu vimeona jambo zuri. Asifiwe Yesu. Unajaribu haviwi, unajaribu haviwi, jua kuna watu waliona, yani kuna vita juu ya hata yako. Kwa nini kuna vita? Kuna jambo waliliona. Yesu alianza mwanzo kabisa kupambanishwa na vita na mfalme Herode. Na vita hivi vilikuja wakati ambao mamajusi walikuwa wameketi mahali wakitulia. Na watu hawa maandiko hayajafafanua kama ni Wakristo ama sio Wakristo. Lakini maandiko inasema kwamba waliitwa jina, wakaitwa wapambanuzi wa nyota. Hivyo ndio waliitwa hivyo. Sasa siku moja wakati Yesu amezaliwa, nyota ikang'aa paa juu. Wakaiona vizuri. Alafu walivyoiona, kule kuiona wakatafsiri. Wakasema nyota hii ni ya ufalme wa Wayahudi. Asifiwe Yesu. Hii nyota ni ya ufalme wa Wayahudi. Wakaitafsiri ilivyo. Hivi ndivyo nyota yako utafsiriwa na wale waovu. Usione unapigwa vita ukavunjika moyo, wewe ni nyota. Bwana Yesu asifiwe. Waliona wakaitafsiri wakajua huyu mama ni mwana biashara, ndio maana huuzi, wewe uza kuanzia leo. Asifiwe Yesu. Wakatumana habari kwa Herode, zikaenda zikaenda mpaka mwisho zikamfikia Herode. Herode akaanza kupambana vita kumfuata Yesu ili amalize. Na hivi ndivyo ilivyo maisha yetu mpaka leo. Kila jeshi linatumwa kwako na kwa madhabahu hii kwa sababu wameiona nyota kule kuzimu, wameiona inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajua hii nyota ni ya mzee wa mtaa, hii nyota ni ya sabuchifu, hii nyota ni ya MCA, hii nyota ni ya waziri, hii nyota ni ya rais. Wanajua nyota zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ana nyota yake. Kila mmoja ana nyota yake. Sasa zile vita zipo kwa sababu ya nyota ulio nayo. Hakuna siku mwanadamu kamilifu atashikwa na njaa ashike ligogo anaenda kura kwa mwembe ambao hauna embe hata moja. Huyu tutamuhitaji. Asifiwe Yesu. Yaani ako busy na ligogo anapura kwa mwembe na hauna kitu. Na ako busy kweli. Hapo inabidi tumfanyie scanning tuangalie pengine ana maembe ya rohoni. Asifiwe Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna siku ibilisi atakupora wewe usina kitu. Muulize mwenzako unapigwa vita mama. Umenyamaza. Asifiwe Yesu. Hajasikia. Muulize wapigwa vita ama kumenyamaza? Anasemaje? Kumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapigwa vita unang'ang'ana mipango yako haiwi, kuna mtu aliona hivi. Kuna mtu aliona huyu mama akishikana na mzee wake yule bwanake wanaenda mbali. Sasa anawatupia guruneti.
Mnakosana, mnapanga mambo pale, mnafyatuana hapo hapo. Asifiwe Yesu. Mwingine anasema tufanye hili, mwingine anapewa nia nyingine. Ah, hiyo tusifanye, tukanunue madera. Wewe nao umeanza, tunaangalia maendeleo, wewe unaangalia madera. Yaani mnapuliziwa pumzi za kukosana, maana walijua hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi hujua huyu kijana akiolewa na mchumba yule wanaenda kufaulu. Utaona tabu, mnatenganishwa kwa uchumba. Kuna mtu ashatenganishwa na uchumba. Huo uchumba mlitenganishwa ni roho iliyotenganisha, maana waliona mkiona mwana kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hao huona, na kwa sababu huona wanarusha vita. Ukiona kwa ile boma ambalo umeolewa unapigwa vita, yaani watu wote hawakutaki. Hakuna mwenye anahaja na wewe. Mama pia anasema simtaki kwa sababu huyu. Jua kuna kitu ndani yako ambacho ni cha mbingu, hao washakiona. Sasa kinawatatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui yako anakupiga vita? Kwa sababu adui yako rohoni hakuoni na macho yako. Anakuona ulivyo ndani. Anaona ule uwezo ulio ndani. Ndio maana alimwambia Isaka kwamba ondoka hapa kwetu Gerari uende huko. Maana walimtazama wakamwona huyu bwana ni mtu mkubwa sana. Na Mungu yupo pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yupo pamoja na yeye. Wakamuondoa. Akaenda akapanga hema kule, akapanda na akajenga. Na kwa sababu ana nyota ambayo alirithishwa kwa babake, maisha yake akafunguka vizuri. Baadaye wakamfuata kumwambia pole, tulikufukuza kwetu maana tulikuona kwamba wewe ni mtu mkubwa na Mungu yupo pamoja na wewe. Hivi ndivyo ilivyo watu huona sasa wakakurushia vita. Lakini nimekuletea jibu leo. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema kwamba kwenye kitabu cha Mithali 21:31, zile vita unazopigana nazo kwa maisha, zile hali ambazo unakumbana nazo, waovu wengine ulienda kwenye madhabahu zao, ukaenda hapo kama mshirika, hauna chochote ambacho unaona, lakini hiyo madhabahu ikaona kilicho ndani yako. Huyu mama ana huduma ya kuona, ataona aibu yako, akakuzima kiroho, akakupokonya karama. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ulienda mahali tu umeketi mbele ya watu hivi, wengine akajua huyu mtu ni nyota, akaizima mara hiyo hiyo. Yaani ukarushiwa vita. Wengine nakumbana vita mpaka leo, mpaka unasema Mungu huoni. Lakini maandiko yanasema vizuri hapa kwenye Mithali 21:31. Wacha tusome maandiko haya. Unafikia mahali unapigana vita, unapigwa vita katika anga za maisha yako mpaka unashinda kuelewa kwani kuna nini? Mithali 21:31. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea jibu ya kwamba haijalishi unapitia nini, zile vita unazopigana nazo kwa dunia hii, Bwana ndiye ataleta wokovu kwenye maisha hayo hayo ya vita ambazo unazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Wameweka farasi, huenda wameweka mambo mbalimbali kama nilivyoonyeshwa kwamba wamekuwekea vizingiti na ni wachawi. Lakini aliyesema hayo alikuwa amekuja kwa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Bwana atakuwa suluhisho kwako kwa ajili ya kukuondolea vizingiti na kukupigania vita. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona pitia vita kwako unasema kuna nini, kwani nilikosa nini kwa Mungu? Hapana, Bwana ndiye komanda wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwachia Mungu yote atawale yeye. Unaweza kunyamaza kimya kumwambia Bwana, katikati ya vita wokovu uko kwako milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Mithali ya Sulemani inayosema kwamba katikati ya vita Bwana huandaa wokovu. Naongea na mtu ambaye nasema kwamba hautashindwa kwenye hizo vita ambazo unapitia. Asifiwe Yesu. Huenda unaona kwamba utazama hauzami, tazama mtu hauzami. Asifiwe Yesu. Wanakutazama najua huyu huenda wanasema hapa. Mwambie mwenzako unaenda kuinuka kwa jina la Yesu aliye. Asifiwe Yesu. Kuna runinga ukamata mtu akakumonita wanakuangalia. Ukianza biashara ya tomato wako na wewe. Wako na wewe tu. Ukienda biashara nyingine wako na wewe. Wanasema tuko nayo mpaka tumalize. Lakini Bwana ndiye komanda wa vita. Utashinda na utafikia muujiza wako tu.
Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Maandiko yanasema Bwana ndiye Bwana wa vita na hilo ndilo jina lake. Toka zamani ndivyo Bwana alivyo. Na kutia moyo kwamba hata kama unapitia jambo gani, watu wamesema hautaolewa, vita ni za Bwana milele. Usijipiganie mwenyewe, yuko Mungu atakupigania. Hata kama vita ni vigumu, hakuna ugumu mbele za nguvu za Mungu aliye hai. Aidha anapiga vita biashara yako, ama anapiga vita ujana wako, ama anapiga vita huduma yako. Bwana ndiye komanda wa vita. Akamwambia Yeremia kwamba watapigana na wewe na hawatawahi kushinda, maana mimi Bwana ni pamoja na wewe. Naomba tuende tukamwambie Mungu kwamba awe pamoja nasi na akawe komanda wa vita. Na ubebe imani, hizo vita unazipitia. Wale waliosema kwamba mwaka huu utakufa, hautakufa, unaenda kuishi. Kuna watu mpaka leo wamewekea watu runinga, huyu mtu atafutwa kazi mwaka huu, wanasema hivyo, niko naye mpaka afutwe kazi. Bwana ndiye komanda wa vita. Hizo vita zitapiganiwa na huyo mtu ataenda na utabaki hapo hapo. Amini Mungu aliye hai. Vita ni za Mungu milele. Yesu akamwambia wanafunzi wake ya kwamba hakuna aliyejaribu kujisumbua kujiongeza mwenyewe akaweza hata sentimita moja. Hakuna aliyejaribu kujisumbua kujiongeza hata sentimita moja akaweza, hakuna. Akasema utafuteni ufalme wa Mungu na yote mtazidishiwa. Amini Mungu, yeye ndiye komanda wa vita. Huenda ikawa umeanza maisha na tangu uanze maisha haujaona uzuri wowote dunia hii. Kama ni kuishiwa wewe ndio kwako kumefanya mji, hakuondoki kuishiwa. Kama ni kutofaulu ndio kwako kulimejenga makao, yani hata haufanikiwi. Yani walifunga hata fedha, kama kwa nyumba kutabaki fedha kubwa ni shilingi 5 ile ya nani, hiyo ndio inaachwa kwa nyumba. Bwana anaenda kupigania hizo vita, kutabaki shilingi 5, utabaki zaidi ya shilingi 5 hapo, zitabaki hapo. Ile neema Bwana anaovisha maua na ndege, hiyo neema ataachilia kwa maisha yetu. Amini Mungu tu. Amini Bwana anaweza yote. Anaweza, Bwana anaweza. Yesu wangu. Amini Yesu ndiye jibu la wote. Anaweza, Bwana anaweza.
Bwana anaweza.
Amini Yesu anaweza, Baba anaweza, Bwana
Bwana anaweza. Anaweza.
Yesu anaweza.
Bwana anaweza.
Amini Yesu anaweza yote.
Bwana anaweza.
Anaweza, Bwana anaweza.
Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza, Baba anaweza,
Bwana Bwana
anaweza, Yesu
Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza, Baba anaweza,
Bwana Bwana anaweza.
Yesu
Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza yote, Baba anaweza,
Anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza, Baba
Bwana anaweza.
Bwana
Anaweza. Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza yote.
Bwana anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza.
Amini Bwana anaweza yote, Baba anaweza,
Bwana
Msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza Yesu msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Kwa kupigwa kwake alimaliza yote Baba msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Kifo chake alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Kwa aibu zote alimaliza Yesu pale msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe maishani, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu Nikiwa nawe moyoni mwangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe safarini, nikiwa nawe Baba sijachelewa. Baba
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa huduma, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu Baba, Nikiwa nawe safarini, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh, Nikiwa nawe maishani, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa tatizo langu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh, Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Kwa safari hii Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh, Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh, Kwa maisha haya ndani yangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu Kwa mapito haya ndani yangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu Kwa safari hii ndani yangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu Kwa ndoa hii ndani yangu, nikiwa nawe Baba sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe
Nenda mbele za Mungu sasa aliye hai, bado haujachelewa. Amini Mungu tu, haijalishi ni mengi umeyasikia yanayosema kuhusu kucheleweshwa kwa muujiza wako, ila yeyote aliye na Yesu ndani yake bado haujachelewa, wala mbingu haijashindwa kutenda miujiza. Zama katika maombi, upenye katika maombi. Yeye Mungu aliye mwaminifu, aliye mwenye haki kwa kila jambo, atapigana vita, na katika hatua za imani ndani ya maisha yetu bado atajidhihirisha kwa matendo yake tu. Ana kusudi.
Juu ya maisha yako, ana sababu juu ya maisha yako. Bado haujachelewa, bado haujachelewa. Anakusubiri ufungue moyo wako tu, uachilie moyo wako tu, uamini ya kwamba yupo na anaweza, naye atatenda. Uondoe tu shaka tu. Unaweza kubadili imani ulio nayo. Labda uende ukawa imani ulio nayo imekuwa ikiyumbishwa yumbishwa kwa sababu ya mambo unayoyaona kwa macho. Unaweza kubadili imani na ukawa na imani tu ya kuamini ya kwamba Yesu anaweza lolote lile, anaweza kuondoa yoyote yale maovu kwa maisha yetu. Wakati dunia inapokugeuka mwanadamu kwa mabaya, geukia msalaba na uamini tu. Wakati maisha yanapokugeuka yakiwa ndivyo sivyo, Yesu anaweza kubadilisha maisha. Ufalme wa Mungu umetengenezwa kwa funguo, na funguo hiyo ndio funguo ufalme wa Mungu. Ndivyo maisha ya mwanadamu imetengenezwa kwa funguo. Funguo za maisha ya mtu zipo mikononi mwa Mungu. Ndiye awezaye kufungua maisha ya mtu, ndiye awezaye kufuta historia yako unayepitia leo. Tawala Bwana Yesu maisha yetu. Tawala mfalme kila hoja ya wanao hawa. Tawala halaiki ya wana hawa mfalme. Kila vilio mbalimbali Mwenyezi Mungu, kila aina ya kilio na chozi mfalme, mbele za wana wako wa mfalme, kwa nguvu zako umewaleta, kwa nguvu zako umewaleta, na bado utaleta na wengine. Yote una sababu na malengo. Timiza juu ya wana hawa, timiza juu ya mama yule, timiza juu ya kijana yule, timiza juu ya mzee yule, timiza juu ya mtoto yule, timiza mfalme wa falme, timiza kila aliyokusudi lako mfalme, ulilolitengeneza na kuliandaa, kuwaleta kwenye madhabahu yako, kila uliyokutanisha na madhabahu yako, timiza ulichosema ya kwamba watapenya kwa vilio na kwa kelele za furaha watatoka. Mungu uliye hai, jidhihirishe, ondoa mfalme aibu kwa mtu, futa chozi kwa mtu mfalme, teremsha milima na mabonde ambayo imeacha nafsi ya mtu imechoka. Tembea Mungu kwa maisha ya mwanadamu, tembea kwa kila hali, tembea kwa karama na huduma, tembea mfalme wa milele. Unaweza mambo yote, hakuna likushindalo, hakuna likushindalo mfalme. Jicho lako li wazi Mwenyezi Mungu, unaona kila chozi la mwanadamu mahali hapa, unaona kila kilio mfalme, unaona kila kilio mfalme. Ndiposa ukaweka madhabahu yako mahali hapa. Jifunue kwa wana hawa, kila kilio kifikishwe mwisho, kila milima ifikishwe mwisho, kila tatizo lifikishwe mwisho. Yabebwe na ufalme wako, yabebwe na ufalme wako, yabebwe na ufalme wako. Mapito magumu, maisha ya kukwama, maisha ya madeni, maisha ya kung'ang'ana, Roho wa Mungu uliye hai, kila ukengeufu kwenye biashara, kila vita kazini, kila shida ya kutopata mtoto, kila hangaiko ya magonjwa, mfalme, tembea kwa neema kusuluhisha kila tatizo la wanao, suluhisha kila tatizo la wana hao, suluhisha kila tatizo la wana hao, suluhisha kila tatizo la wanao. Ijulikane ya kwamba unaweza, ijulikane ya kwamba hakuna likushindalo, ijulikane ya kwamba ubadili maisha ya mwanadamu, ijulikane ya kwamba wewe umuluku Yakobo katika ufalme na utukufu wako Mwenyezi Mungu, unayobadili mapito ya mtu. Tembea kwa mapito ya mtu mfalme, tembea kwa neema na rehema. Jilia nafsi ya mtu mfalme, jilia anga ya maisha ya mtu, jilia nafsi ya mtu anayopitia, jilia kwa watoto wa mtu, jilia kwa afya ya mtu mfalme, kwa uponyaji, jilia kwa ndoa ya mtu Mwenyezi Mungu. Ewe unayekusanya maisha ya mwanadamu yaliyotawanywa ukarehemu kwa neema, Yesu tawala milele, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa, tawala kwa neema na rehema, tawala kwa neema na rehema. Kila vifungo zikatwekatwe na kila ngome za giza zikatwekatwe, kila aina yote mfalme. Unaishi milele mfalme, unaishi milele Jehova, unaishi milele Jehova. Katikati ya miungu mfalme hakuna kama wewe, katikati ya miungu wote hakuna kama wewe, katikati ya miungu mfalme Duniani na mbinguni, katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna mwenye ishara kama zako. Hakuna mwenye neema na rehema kama zako. Fungua moyo wako masaa na majira haya. Yeye mwenye tumaini la maisha yako yu hai na yu mahali hapa. Yeye mwenye neema yupo yu hai. Hajasinzia wala hajasahau. Yupo yaona. Oh, Yesu. Fungua moyo wako na ujiachilie mbele za Mungu, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu aliye hai, wala hakuna tatizo lililo sugu mbele za ufalme wa Mungu aliye hai. Amini Mungu tunapoponya katika ukombozi na kufunguliwa. Amini Mungu katika hatua mbalimbali. Amini Mungu tu. Amini Mungu aliye hai, yeye anaweza. Usivunjike moyo wala usione ya kwamba umba mfu. Ipo kusudi mbele za Mungu la kukuumba na kukuleta duniani, na lipo kusudi la mbingu kukuunganisha na madhabahu hii. Litatimia mchana wa leo, litatimia kwa madhabahu hii, litatimia na itajulikana kwamba yu hai. Amekuleta kwa sababu na malengo. Huyo Mungu atajifunua. Oh, oh, Yesu. Yesu. Oh. Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu, jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu. Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu Baba, lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu. Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu wangu. Oh. Unaweza kuchukua nafasi tunapoabudu Bwana ukiwa na tatizo lolote ukasogea tu hapa mbele. Amini Mungu. Amini tu Mungu, usikuje hapa mbele. Beba imani utafunguliwa. Oh. Kuna jambo lililo gumu la kumshinda Yesu, lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Kuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu.
Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu wangu.
Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu.
Kuna jambo lililo gumu la kukushinda ewe Yesu wangu.
Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu.
Yesu Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu wangu.
Kuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu.
Nyosha mikono yako juu ya Mungu aliye hai. Nakushukuru Roho Bwana atendaye miujiza. Nakushukuru Roho Bwana atendaye miujiza. Uhai hata mahali hapa. Mwisho wa mwanadamu unaanza wewe. Mwisho wa mtu mfalme. Mwisho wa nafsi na mawazo na moyo wa mtu. Wewe huanza kwa ajili ya utukufu wako. Tamalaki kwa halaiki ya wana hawa. Na wachovya katika damu mwako Mwenyezi Mungu wakati na majira haya. Kila tatizo linaloning'inia mbele za ufalme wako. Haya matatizo mfalme. Haya Bwana Yesu. Wewe unayebeba yote kwa ajili ya utukufu wako. Wewe mwenye nira nyepesi na mzigo laini, unayekusanya kila chozi na matatizo na milima ya wanadamu kwa ajili ya utukufu wako. Shuka mahali hapa ijulikane. Shuka ya kwamba uhai. Shuka ijulikane unaweza. Shuka ijulikane unaponya. Shuka ijulikane una uzuri mfalme. Shuka ijulikane una rehemu kwa neema na rehema. Shuka ijulikane vita ni vyako.
Pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita. Kila aina yote ya anga ya giza juu ya maisha ya mwanadamu, vita ni vyako milele. Aya yaliyoinuliwa juu ya anga ya wana hawa, aya yaliyoinuliwa juu ya anga ya maisha ya mtu, aya yaliyoinuliwa, Yesu, vita ni vyako, kwa utukufu wako na uweza wako, kwa ufalme wako na utukufu wa jina lako. Natangaza nguvu zako mfalme na uweza wako wa kipekee. Natangaza msako wa damu yako mfalme, msako wa uwezo wa jina lako, msako wa nguvu zako mfalme. Natangaza kujibiwa kwa kila hitaji la wana hawa. Uwepo wako utande kila kamba zote zilizofunga mwanadamu mahali hapa. Naachilia nguvu zako na moto wako, kila nira ikatwe, kila kifungo kikatwe, kila damu yote ya giza iliyotumwa kuwekelewa kama dhabihu kuning'inia, ili ya kwamba itekeleze mauti kwa mtu, ifyekwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu unayetenda maajabu na utukufu wako, naachilia neema yako juu ya nafsi hii, jumuishe kwa maisha yake kila hitaji ambalo ametamani mfalme kwa maisha yake, kila uvamizi na kila vita. Natangaza ushindi kwa vita, natangaza ushindi kwa vita in the mighty name of Jesus. Natangaza mgeuzo wa kila mapito maovu yanayopitia in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea hitaji la moyo wako, magonjwa ifyekwe, kila tabu zote mwisho, in the name of Jesus. Bwana Yesu, natangaza uweza wako ndani ya nafsi hii. Roho Mtakatifu wa Bwana mwenye kutenda na kutimiza, jitukuze kwa maisha yake, jitukuze kwa nafsi hii, jitukuze kwa kila hali, jitukuze kwa neema na rehema, in the name of Jesus. Jifunue kuwajibu Mwenyezi Mungu, kuwajibu, pigana vita kwa ushindi. Hiyo kazi yako ndani ya maisha yake ifunguke kuanzia leo, in the name of Jesus. Nafungua neema yako ndani yake, atumike kwenye neema na nguvu zako, na achilia anointing ya Roho Mtakatifu ya kwamba itende kazi kuanzia sasa, umtumie kama chombo in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako na uwezo wako ndani ya nafsi hii. Naachilia nguvu zako ewe mwenye kutatua mahitaji ya wana, tatua ndani ya maisha ya mwana huyu, tatua kwa ajili ya utukufu wako, tatua kwa ajili ya neema yako, tatua Roho wa Mungu kila majuto yote, Roho wa Mungu unayetafuta suluhu. Jesus. Thank you. Achilia moyo wako tu. Roho Mtakatifu wa Mungu mtenda miujiza hadi leo uhai. Kila nafsi ni kazi ya mikono yako. Jitukuze kwa ajili ya ufalme na utukufu wako ndani ya nafsi hii. Naileta kwako hitaji aliyo nalo Mwenyezi Mungu litatue kwa ajili ya shuhuda, kwa ajili ya utukufu. Naachilia rehema in Jesus mighty name. Roho wa Mungu mwenye enzi na mamlaka, usishindwe kutenda miujiza. Naitoa nafsi hii mbele zako Mwenyezi Mungu, yale yamemshinda Roho wa Bwana ya bebe kwa ajili ya utukufu wako. Beba vita, beba kila aina ya itilafia zote, urekebishaye maisha ya mwanadamu mfalme, hata kila kona. Hitaji alilo nalo Mungu libebe kwa neema yako. Natangaza miujiza in Jesus name. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako kwa mwana huyu, komanda wa vita vote ambazo anapiga katika maishani mwake. Mwenyezi Mungu, naamini matendo yako ni ya kipekee. Wewe hujidhihirisha kwa kufedhehesha kila maadui. Jitukuze kwa maisha yake, ijulikane kama uhai. Kila kusudi uliyomleta katika madhabahuni kwako ayaone matendo yako in Jesus mighty name. Roho wa Mungu mwenye enzi na mamlaka, nafsi hii ulileta kwa sababu na kusudi kwenye madhabahu yako. Analotamani alipokee, analotamani alipokee, analohitaji kwa maisha yake litendeke. Tafuta mfalme utende, tafuta utende, tafuta utende. Natangaza mfalme neema yako iliyoachilia ya kwamba watapenya kwa vilio na watatoka kwa kelele za furaha. Pokea neema ya kufunguliwa in the name of Jesus. Bwana Yesu, nabadili anga ya mwana huyu, mapito yote anayopitia katika jina la Yesu aliye hai. Ee Roho wa Mungu, Hata huyu unayo sababu uliyomleta kwenye madhabahu hii. Hata huyu unayo, jifunue, jifunue kwa maisha yake, jifunue. Neema ioshe kila mapito magumu, kila majanga, kila aina, katika jina la Yesu aliye hai. Mwenyezi Mungu, kwa kadri ya uwezo na utukufu wa jina lako, naamini utukufu wako na nguvu zako. Ewe ubadilishaye maisha ya mtu, neema itoshe, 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 in Jesus mighty name. Oh, amini Mungu aliye hai tu, Roho wa Mungu aliye hai, hata nafsi hiyo ulileta kwa sababu. Yes. Kwa ukombozi na achilia moto kutoka utosi mpaka wayo, kila ufalme na kila roho. Kamata na mwachilia haraka, ulete hapa madhabahuni. Mungu hajakuleta bure hapa. Mungu hajakosea kukuleta mahali hapa, hajakosea njia. Hiyo moto uchome hiyo anga zenu zote, huo moto uchome hiyo anga, uchome hiyo roho, uchome kila mtu, mwachilie. Inua mikono yako juu na uende haraka. Bye bye. Mwachilie mkono mwingine nenda. Mbingu haijakosea kumleta hapa. Kweli? Hiyo. Hiyo. Tembea na wewe. Tembea na wewe. Bye bye. Bye bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninawakusanya nyote jinsi mlivyo. Ninawakusanya nyote jinsi mlivyo. Nawakusanya nyote jinsi mlivyo. Nawakusanya nyote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu yote. Hiyo. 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 Wako huru. Ukombozi ufanyike. Kombolewa. Oshwa kwa damu ya Yesu. Hii nguvu sare na kila falme za giza surrender. Mwinue ashakombolewa. Bye bye. Enda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toa mizigo yote. Yote uliyobebesha chini. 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 Hiyo ni spiritual.